Jana ilikuwa usiku wa ajabu sana. Usiku wa jana ulikuwa tofauti na mingine. Anga lilikuwa safi, nyota zikimetameta na mwezi ukiangaza kwa mwanga wa fedha uliotulia juu ya dunia. Lakini ghafla, mwanga huo ukaanza kufifia. Kila mtu kijijini alitoka nje kushuhudia. "Ni kupatwa kwa mwezi!" Walipiga kelele vijana mitaani, wakipiga picha na kushangilia. Lakini si kila mtu alifurahi. Bibi yake Amani alikaa kando ya dirisha, akitetemeka. Mikono yake ilishika tasbihi ya zamani, macho yake yakitazama anga kwa hofu kubwa. Huu ndio usiku wa hatari. Mababu walituonya, mwezi ukipoteza nuru yake, nguvu za giza hutembea duniani. Bibi alimuita Amani ndani ya chumba cha nyuma. Alifungua sanduku la mbao lililokuwa na maandiko ya zamani. Kitabu cha ngozi kilichozeeka kwa karne nyingi kilikuwa ndani. Ukurasa mmoja ulikuwa na mchoro wa mwezi unaofunikwa na kivuli, huku pembeni kukiwa na alama za ajabu na picha za watu waliovaa mavazi ya kale. "Angalia," alisema bibi, "hiki ndicho walichoandika wazee. Walituonya kuwa kupatwa kwa mwezi si jambo la kufurahisha pekee, ni daraja, daraja la mizimu kuingia kwenye dunia ya walio hai." Amani akajaribu kucheka, akasema, "Lakini bibi, hii si sayansi, ni kivuli cha dunia kinachofunika mwezi." Bibi akatikisa kichwa. "Ndiyo, ni kivuli, lakini kivuli sio tu cha dunia, ni kivuli cha nafsi mbaya. Wakati mwanga unafunikwa, nafsi mbaya ndizo zinazojitokeza." Kadri mwezi ulivyozidi kufunikwa, anga likabadilika, nyota zikapotea, upepo ukaacha kuvuma. Usiku ukawa mzito, kimya kilichotisha kikatawala kijiji kizima. Amani akasikia sauti ndogo kama minong'ono ikiibuka taratibu. Haikuwa sauti ya upepo, bali kama watu walioko mbali wakiongea lugha isiyoeleweka. Ngozi yake ikasimama, moyo wake ukadunda kwa nguvu. Mlango wa nyumba yao ukagongwa ghafla. Pu, pu, pu. Kelele nzito kana kwamba mtu anaomba kuingia. Walipochungulia, hakukuwa na mtu yoyote nje. Bibi akapaza sauti ya kutisha, "Usiufungue mlango, Amani, kwa sababu si wanadamu walio nje." Kupatwa kulipozidi, kivuli kilienea ndani ya nyumba. Amani akaona vivuli vikiingia sebuleni, vikitembea bila miguu. Paka wa jirani aliyezoea kuzunguka nyumbani kwao, ghafla akapiga kelele kali, kisha akanyamaza kana kwamba ameona kitu sicho cha kawaida. Vitu vidogo mezani vilianza kutikisika, kana kwamba kuna nguvu isiyoonekana inapita. Hewa ndani ya nyumba ikawa nzito, harufu ya moshi wa kale ikajaa ghafla. Amani akashika kifua chake, akihisi pumzi zinakata. Bibi aliendelea kusali na kunong'ona, "Mwanga wa mwezi utarudi, lakini tusipokumbuka funzo lake, siku moja giza litabaki daima." Wakati kupatwa kilipofikia kilele, mwezi ukaonekana mekundu, kama damu imetapaka angani. Watu kijijini wakaanza kupiga kelele, "Mwezi wa damu! Mwezi wa damu!" Hofu ikatawala. Wengine wakakimbilia makanisani, wengine msikitini, wengine wakafunga milango yao wakidhani mwisho wa dunia unafika. Ndipo Amani akasikia tena minong'ono ikivuma, sauti za mizimu zikisema kwa lugha ya kale. Kwa sekunde moja akaona kivuli cha mwanaume mrefu akisimama katikati ya chumba. Macho yake yalikuwa mekundu kama makaa ya moto. Lakini muda huo haukudumu. Mara mwanga ukaanza kurejea polepole, mwezi ukarudi kuwa wa kawaida, vivuli vikapotea, minong'ono ikanyamaza na upepo ukaanza kuvuma tena. Asubuhi ilipofika, kila mtu kijijini alizungumza kuhusu tukio la jana usiku. Wengine waliliona kama maajabu ya sayansi, wengine kama ishara ya Mungu. Lakini bibi yake Amani alimtazama kwa macho ya kina, akasema, "Kupatwa kwa mwezi si tukio la kawaida. Ni onyo, ni ukumbusho kwamba nuru inaweza kupotea ghafla na giza likatawala.
Kila roho lazima ichague upande wake. Amani akabaki kimya. Alijua kwamba usiku wa jana hakuwa ameona tu tukio la anga, bali alikuwa amepepetwa na kivuli cha siri kubwa, siri ya giza linalo karibu zaidi kuliko tunavyofikiria. Asante kwa kuwa nasi ndani ya Hastenic Production. Usisahau kupita pale YouTube kisha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe chaneli yetu. Bye!